Kuweza kutuongoza kila siku. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. There are so many people who would have wanted to be here in church katika neno la Bwana, lakini hawakuweza. And there is nothing so great that we did ambayo ilifanya kwamba atupatie hii nafasi ili tukaweza kumwabudu, tukawa in his presence, tukaweza kutembea, ukaweza kuamka, ukaweza hata kufika hapa. Hakuna kitu kikubwa sana ambacho tulifanya, bali tu ni kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umwambie mwenzako hapo kwamba ni kibali cha Bwana kwamba uko hapa. It is by the grace of God that you are here in this church. Yes, nichukue nafasi hii pia kushukuru my bishop kwa sababu ya hii nafasi ya kunipatia niongoze siku ya leo. I don't take it for granted because I'm not the best. Lakini kwa sababu ya hiyo neema akanipatia nafasi nisimame hapa mbele. Pia mimi husema kila siku kwamba uwe na ari, you have that urge that hata wewe siku moja utamani kusimama hapa uongoze. And I will tell you that wakati wa mwanzo mwanzo, ile siku ya kwanza utapatiwa haitakuwa rahisi. Lakini utakapoendelea kusimama hapa mbele utaona kwamba Mungu atakuwezesha hata kusimama mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. It has been a good week. Na nataka kwanza, there is a feeling in me that this year is going to be a year that is better than any other that we have ever gone. Bwana Yesu asifiwe. Our theme for this year ni kwamba, and it is here. Iko hapa juu. So I want you to look at it and meditate about it. Kwa sababu tunaweza tukaongea juu ya upako na tukaandika na tukanena, lakini iwapo you have not meditated upon that anointing, it may just remain as words. From 1 John 2:20, ningetaka tuwekee kwa screen hiyo verse ikiwa yote. 1 John chapter 2 verse 20. Tuwekee hiyo verse kwa sababu we believe in the presence of the Lord in our church. Hili ni kanisa la umiliki. Because what the Bible tells us, we own it. It becomes ours, and that's the only way we can move. Ningetaka tuisome vizuri sana. And even as you read, meditate about it. Don't just read. Usisome tu, wacha ikaingia ndani ya moyo wako. 1, 2, go. But you have an anointing from the Holy One, and you have all the knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unao upako kutoka kwa yule aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And you can see it is from the Holy One, aliye mtakatifu. Kwa hivyo ukipata upako kutoka kwa aliye mtakatifu, unapata utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na good attracts good and evil attracts evil. Huwezi pata upako wa aliye mtakatifu ukapata kilicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata upako wa aliye mtakatifu, unaupata utakatifu. Na inaendelea kutuambia kwamba and you have all the knowledge. Kwa Kiswahili inatuambia na unayajua yote. Unayajua yote. Wewe mwenyewe kwa sababu umepata ufunuo na ndio ukaweza kushiriki katika neno la Bwana kwamba unapata upako na upako unaopata ni upako ulio mtakatifu na unajua kwamba ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Himizo langu ni kwamba huu mwaka tuendelee kutembea katika Bwana na tuendelee katika hiyo anointing. Let's go on and increasing in the anointing. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupatiana nafasi kadhaa na niko na karatasi kadhaa nilizo nazo hapa mbele, na iwapo utapitwa, tafadhali, kama ninavyoahidi kila wakati, ukipitwa pia kutakuwa na nafasi nyingine. Nataka kupatiana hii nafasi kwa sababu ya shukrani, kwa sababu ya shukrani. Joseph Mburu, Alice ameandika tu Alice, sijajua ni Alice yupi, na najua Alice wengi sana kwa hili kanisa letu. Kwa hivyo mwenye ameandika Alice aje hapa mbele, Joseph Mburu pia aje hapa mbele, na Jason Marita waje hapa mbele tafadhali. Pia kunaye Ann. Hey, we need to clap. Hizi shukrani ni nyingi sana tukiwa mwanzo wa mwaka, ni nyingi sana. Ni nyingi sana. It's great to the Lord. Thanksgiving is One of the best things that you can ever do to God. Kwa hivyo naomba wakaribia hapa mbele hao ambao nimetaja, Joseph Mburu, Ann, Alice na Jason Marita. Karibu sana hapa mbele. Na pia mwingine yeyote ambaye ako na shukrani, usijisikie kwamba umefungiwa. Karibu sana hapa mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Askofu, pastors, viongozi wa ibada, wazee wa mama na wanarika na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena.
Tujambo.
Mimi naitwa Jason Marita, nimeokoka, Kristo ni Bwana. On 25th I traveled home kwa sababu ya kushiriki na familia yangu. Tulifunga mwaka, tukafungua mwaka vizuri nikiwa home. Nashukuru Mungu kwa mema mazuri ambayo amenitendea. Tuliomba last year wakati wanafunzi walikuwa karibu mtihani, na Mungu ameleta maajabu, msichana wangu amepita. Nashukuru Mungu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa majina naitwa Alice Njoroge, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja kushukuru kwa ajili Mungu amenibariki na mtoto kijana anaitwa Zion Njoroge. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa Ann, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nimefurahia sana kuwa.
Jibu maombi yao kukiwa mwanzo wa mwaka. Jina lako Bwana libarikiwe. Na kama kanisa asubuhi ya leo, Mfalme mwema, kwa ishara ya kuungana na wao, tunasimama mbele zako kwa imani kuu, na Bwana tukifungua midomo yetu na kusema asante kwa yale Bwana umetenda. Kumbe wewe u pamoja nasi, ee Bwana. Hatuendangi na bahati, lakini tunajua ya kwamba you are into details of everything that happens in our lives. And therefore, Father, we thank you. We give you glory. Thank you because of comfort that you gave our sister Ann, oh God. And even the child and the son that was lost was found, oh God. We give you glory. We worship you and we magnify your name. We pray divine comfort to that whole family in the name of Jesus. I thank you also because of my brother Marita. Oh God, everlasting Savior, ni wewe husababisha watoto wetu wapite mitihani. Hivyo ndivyo umefanya kwa jamii ya ndugu yetu. Jina lako libarikiwe. Pamoja na hivyo, tunakushukuru kwa sababu ya baraka ulioweka juu ya dada huyu na jamii yake, ewe Bwana. Kama kanisa hatujizuilii kusema ni asante, ewe Bwana. Jina lako lihimidiwe. Pamoja na hivyo, Mungu mwenye enzi, tulikuomba mwaka uliopita kwa sababu ya binti na vijana wetu waliokuwa wakiketi kwa mitihani ya form 4. Asante kwa sababu ya kuwapa afya katika siku zote za mitihani. Jina lako libarikiwe Bwana. Na ni asante pia kwa sababu ya kuwahekimisha Bwana. Wengine tulitabiri ya kwamba watafaulu, hivyo ndivyo umefanya. Utukuzwe Bwana wetu wa milele. Na Bwana ni asante kwa sababu ya hawa wamewakilisha wengi katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunawaelekeza kwa maombi yetu kwa university zilizo bora, twawaelekeza kwa colleges zilizo bora. Katika hali hii ya maombi twawezesha maisha yao kusoma na kufaulu katika jina la Yesu. Tumeona watoto wa university wengine Bwana wakichukuliwa advantage over. But our sons in this church, dear Lord, we surround them with prayers of deliverance. We surround them with prayers of protection. We surround them with prayers, oh God, that they shall enter into university and they will conquer every challenge in university, and they shall attain great degrees in the name of Jesus. We surround them with victory. We give you glory and we magnify your name. And Father, we send our prayers ahead of their lives, that even after the fourth year in university, our sons will not tarmac. Our sons will not be disappointed. Our sons will not be frustrated. The door shall be open before them. We set them ahead in the name of Jesus. We give you glory. We worship you. Great anointing of wisdom is upon them. We thank you. We give you praise and we magnify your name. Receive all the glory and receive our thanksgiving. In Jesus' mighty name, we thank you. Say amen. The Lord bless you so much. Congratulations. Congratulations. Congratulations.
Yes, amen. Asante sana askofu wetu kwa kutuongoza katika hicho kipindi cha shukrani. Nataka nipatiane hii nafasi for a few presentations. Alvin Kamau and Millicent. Alvin Kamau and Millicent. Na wanapokuja pia the watoto wajiandae wale ambao wana present.
Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Alvin Kamau.
Praise God. Praise God again. My name is Millicent Kimani. I'm born again, and we have a song.
Sunday school, karibuni sana with your presentation.
Praise God Church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel. Mungu ni mwema. Hii ndio mwaka yetu sasa ya kudance. The first year ndio tumeanza sasa. Last year ilikuwa mwaka wa advancement, si ndio? This year ni mwaka wa yeah? Anointing. So kila mtu anajua hii mwaka ni yake, si ndio? This year ni yako. So juu ni yako tunataka sisi tu praise God pamoja na nyinyi kwa ajili hii mwaka ni yetu. Tuanze na nyinyi. Sitawaambia tena msimame after that. Lakini saa hii nataka hii wimbo ikiimbwa, make sure unaambia God hiyo maneno itakuwa as in, yaani mko na ngoro yako. Na msimame. Praise team kuja mtusaidie kwa tunakuwa na kasauti kazuri. Kuja mtusaidie. Aya, hamsimami. Hamtaki mwaka ni yenu. Na ikifika pahali pa kurukaruka, please rukarukeni kwa ajili mwaka ni yenu. Style zitakuwa simple, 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 simple. DJ, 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 DJ. Oh. Pole pole. Pole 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 pole.
Aya. Okay, hapa.
Twende. Aya, saidi, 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 saidi. Saidi, saidi, twende. Oh, stop. Twende. Aya, saidi, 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 saidi.
Thank you so much, our Sunday school.
Lakini Emmanuel, I think those lessons tunafaa kupeana in advance. But thank you so much. You are a blessing to our church. Wewe ni mtu wa baraka sana. Na tunazidi kukuombea hiyo anointing iendelee kupanda kabisa. Pia na sisi pia tujiombee hiyo anointing ya kudance pia iendelee. Because nikiwa hapa nimeona we are very good dancers in the church. I want to welcome all the visitors to our church. Iwapo wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza labda kushiriki pamoja nasi katika Full Gospel Churches of Kenya Kayole. Karibu sana, tunapenda wageni. Kwa sababu nyumba ambayo inatembelewa na wageni ni nyumba ya furaha, nyumba ya baraka. Tunakuomba ukatuonyesha kwa ishara ya mkono iwapo wewe ni mgeni katika nyumba yetu leo. If you are a visitor in our church today, nakuomba ukatuonyesha kwa ishara ya mkono ili tukaweza kukufurahia na kukushangilia, tukaweza kukutambua. Niangalie iwapo kuna mgeni karibu na wewe. Asante sana, naona tuko nao wageni, na ni wengi kabisa. Nikuombe tu usimame. Unajua hawajakuona vizuri. Na kuomba tu usimame na usikuwe na uoga. Uko ndani ya nyumba ya Bwana. Na kuomba tu usimame ili tuweze kukushangilia. Tuwapigie makofi vizuri. Karibu sana wageni wetu. Na mahali ambapo umeketi, na kuelezea kwamba hicho kiti sio assigned to anyone, hakijapewa mtu yeyote. Kwa hivyo hicho kiti unaweza kimiliki leo, hata huku katikati ya wiki unaweza kuja ukikalie, kitakuwa tu, hata Jumapili ijayo na wakati wote ambapo unajihisi. Na mmeketi haraka sana wageni wetu, na kunayo information nilikuwa niwapatie. Wageni wetu mmeketi haraka sana. Wageni wetu simama tu tafadhali, kwa sababu kuna watu ambao nataka kuwaelezea katika hili kanisa. Kwa hivyo kwa niaba ya askofu wetu, our reverend, na ofisi yote ya askofu, nachukua fursa hii kuwakaribisha katika kanisa letu. Na niwaambie mara tena, mkaribu sana. Kabla hamjaondoka, ningewaomba tu kwa unyenyekevu muonane na our deacons. Deacon Peter Ngumi, ningekuomba usimame. Deacon Wilson Macharia, mahali ulipo ningekuomba usimame, na Deacon Peter Njuguna yuko pale nyuma, watawaelekeza mambo ya kanisa letu. Asanteni sana na karibu mara tena. Tuwapigie makofi wanapoketi. Hii nafasi nataka niipatie our choir ambao najua kwamba wako tayari na kila wakati wanaposimama huwa nahisi kwamba wao ni baraka sana kwetu. Nyimbo ambazo wanatuletea hapa, bali tu na kusikiliza sauti yao, pia sikiliza yale maneno ambayo huwa yako katika hizo nyimbo. Hizo nyimbo huwa ni nyimbo ambazo zina maelezo mazuri sana. Karibuni sana.
Uelewe kwamba ni mwaka uliokubalika. Haijalishi hata ingawa ulipatana na labda mambo magumu mwaka uliopita. There's nothing you can do about the past, but you can do everything about the future. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoelekea kumalizia na kwa ruhusa ya Bishop, juu mimi ni mwalimu, nikubalie nielezee the Form 4 leavers mambo machache, kwamba the time between now na wakati ambapo utaingia mahali pengine ambapo unaenda, it's a very important time. It is either going to make or break you. Kwamba it's high time now you align yourself to God. Wakati ambapo ulikuwa unasoma ungeweza kuelezea watu, mimi naamka saa 9 na nalala saa 5. Kwa hivyo saa zingine najipata nimelala. Lakini wakati uko na wakati mwema sana wa to align yourself to God. Bwana Yesu asifiwe. Form 4 leavers, kwamba saa hii pia kwa wazazi tupatie watoto wetu time ya kujilainisha na hizo alama ambazo walipata. Walichokipata walikipata na hakiwezi badilika. So najua kwamba kuna nyumba ambazo zinawaka moto saa hii kwa sababu mzazi anasema nililipa fees miaka 4 and you promised me you are going to get an A. Hakuna mahali kulikuwa kumeandikwa, it was never cast on stone kwamba lazima mtoto wako apate A. That is why there was an exam. Na kama ingekuwa imeandikwa hakungekuwa na mtihani. Kwa hivyo kile ambacho wamepata, ukikubali, work with what mtoto wako amepata. Nao wale ambao wamemaliza form 4, hakikisha kwamba wakati huu you don't stay idle. There are so many things that you can do. Jiingize kwa voluntary services. Hata ikiwa ni kwenda pale kwa DC, unawaambia kwamba hii uwanja nitawasaidia kufyeka. Fanya hiyo kazi. That is the only way you make sure that you avoid being idle na unaweza kuoccupy your mind. Above all, align yourself to God. Mungu awabariki sana waliomaliza form 4. Tunawangojea several years later, you give others a testimony of what you did. Mungu awabariki sana. Tunaingia katika sehemu nyingine ya matoleo, lakini kabla ya matoleo tuko nao watoto wetu ambao tunawapeleka into their classes. Oh, samahani. Asante sana kwa kunikumbusha kwamba tulikuwa tumeruka matangazo na ambao ni sehemu muhimu sana ya kanisa letu, na nataka nimwalike our elder Simon Komo ili aje atuelekeze. Karibu sana our elder.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Mwanzo nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa Bishop mwenyewe pamoja na ofisi yake kwa kunipa nafasi ya kuleta matangazo siku hii ya leo ambayo Mungu ameifanya iwe baraka kwetu. Nimeokoka, nampenda Yesu, ametembea pamoja nasi kama jamii, na kwa hivyo tuna shukurani mingi kutoka kilindini cha mioyo yetu.
Asante sana our elder kwa kutuelezea vizuri, na sana sana hapo umetuelezea mambo ya kazi ya kanisa. Unajua watu wengi hukosa kufanya bila kujua kwamba ni wao ambao wanajisaidia wenyewe. Tunaelezewa kwamba Mungu hakuna kitu ambacho anaweza tuitisha iwapo angehitaji, kwa sababu vyote ni vyake. Kwa hivyo wakati tunapofanya kazi ya kanisa tunafanya kwa manufaa yetu sisi. Na umenikumbusha siku moja kuna swali niliulizwa na my brother, my blood brother, ambao wakati nilikuwa nimekataa kutoa pesa fulani, na hilo swali likanichallenge sana. Hilo swali sitalisema hapa siku ya leo, nitakuelezea wewe swali niliulizwa. Mungu akubariki sana my brother. Tumefika wakati mwingine wa matoleo na kuwaombea watoto wetu ili waelekee kwa madarasa yao. Niliyekuwa nawaongoza ni Elder Evans Macharia. Nimeokoka na Mungu amenilinda. Nazidi kumuishia kwa sababu ninalo tegemeo la maisha ya milele. Mungu awabariki sana. Ninapomwalika kasisi wetu ili aweze kutuelekeza mahali ambapo tunaendelea. Tupige makofi anapokuja kutueleza.
Shukrani kwa the music ministry kwa sababu ya huduma zao bora. Bwana wabariki pia na walimu na watu wa vyombo. Asante kwa sababu ya jinsi mmejitolea na jinsi mna set the pace of the service. May the Lord bless you so much. Wanafanya kazi mzuri, kazi ambayo tunaiona, na kwa hivyo hata kama uko na kipawa chako, hata wewe usikae tu chini, usilalie kipawa chako, lakini hakikisha kwamba utasimama katika sehemu yako na baadaye Bwana atakubariki. Tuko katika wakati wetu wa kulipa fungu zetu za kumi and even offering our offering. Kwa hivyo kama wewe ni siku yako ya kulipa fungu yako ya kumi, ningeomba usimame na uje mbele tunapolipa, wengine tunapotayarisha sadaka zetu, tunapoomba pamoja. Nashukuru Bwana kwa sababu ya watoto wetu ambao wamefanya class 8, na najua wengi wanaenda shule siku ya kesho, na najua wanaenda shule kesho. Kwa hivyo wale wanalipa fungu zao za kumi wakuje mbele tuombe. Tunaomba maombi hayo yote ikiwa pamoja na itakuwa vyema. Nawe utashika sadaka yako na tutaomba maombi ya pamoja. Tunainua bahasha zetu mbele zake Bwana kumshukuru, na pia tunainua sadaka zetu mbele zake Bwana kumheshimu. Tuombe. Bwana, twaliheshimu jina lako wakati wa sasa. Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya ukarimu wa watu wako na uaminifu wa watu wako. Bwana, umekuwa pamoja na wao na umewafanikisha na kuwalinda. Jina lako Bwana liheshimiwe. Wamesimama mbele zako wakiwa na sehemu ya kumi katikati ya mali ambayo Bwana umewaaminia, na Bwana wamekuja mbele zako kukuheshimu na kukutukuza, wakitambua ya kwamba si uwezo wao wala hekima zao, lakini Bwana wewe ndio umewawezesha katika jina la Kristo Yesu. Wakiwa mbele zako Bwana wamejaa shukrani nyingi kwa sababu ya uwezo wako maishani mwao katika jina la Kristo Yesu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na wao Bwana, kazi zao zitaendelea, walioajiriwa Bwana wataendelea wakipata kibali mbele zako na hata mbele ya wale waliowaajiri, kusudi jina lako Bwana liheshimiwe. Pokea sadaka zetu asubuhi ya leo Bwana, tunatoa, maana tunatoa kwa sababu ya jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Tunatoa kwa sababu wewe Bwana umetuaminia, umeona ni vyema Bwana utuaminie mali. Kwa hivyo Bwana tunakuja mbele zako kukushukuru tukiwa na sehemu tu kidogo ya ile Bwana umetubariki nayo katika jina la Kristo Yesu. Pokea sadaka zetu asubuhi ya leo, pokea fungu za watu wako Bwana katika jina la Kristo Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya watoto wetu Bwana, tunakuabudu kwa sababu umekuwa pamoja nao wanapokuwa wakienda na kurudi, mkono wako wa uweza Bwana umewalinda. Asante kwa sababu ya wale wamefanya mitihani Bwana, asante kwa sababu ya kupeana mashule, jina lako Bwana liheshimiwe. Na wengine wanapoungana na shule na wanapopelekwa shule kuanzia kesho, Bwana tunaomba ukawatangulia na Hakika mpaka mahali tumefika tumebarikiwa, na najua ya kwamba utaandaa moyo wako kusudi Bwana akunenee. Nataka mwaka huu tuwe na tumeamua ya kwamba we don't just gather in the service as a normality, ama hatukutani katika kanisa kwa sababu imefika juma hii ingine na tumeingia, lakini Bwana ametuwezesha na ametutia nguvu, tumekutana katika nyumba yake. Inua mikono yako juu, pia Bwana anenee moyo wako, fungua moyo wako siku ya leo. Naweza kuwa na mambo mengi, lakini nilisema siku ya Sunday, unapoingia katika wakati wa neno ni wakati wa kujiachilia mbele zake Bwana, wakati wa kuambia Roho Mtakatifu ya kwamba akunenee, anenee moyo wako, aingie katika maisha yako, akunenee wewe binafsi. Neno linapokuja ni lako mwenyewe, ni langu mimi. Kwa hivyo tukubali kupokea neno la Bwana kama jinsi Bwana amekusudia kutunenea. Bwana, tunajiweka mbele zako mchana wa leo. Asante Bwana wa majeshi, nenea mioyo yetu Bwana, nenea maisha yetu, twafungua mioyo yetu Bwana kwako ewe Bwana wa majeshi, ili Bwana ukanena na nafsi zetu siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Asante kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako miongoni mwetu katika ibada ya leo. Hata Bwana tunaposikia neno lako, twajiweka mbele zako Bwana, ukatunenee katika jina la Kristo Yesu. Tunakuheshimu Bwana na tunakutukuza mchana wa leo, ewe Bwana wa majeshi, wewe ambaye umeinuliwa zaidi ya miungu yote, wewe ambaye huwezi linganishwa. Twaliadhimisha jina lako ambalo limepita majina yote, jina kuu ambalo tunapoliitia tuko salama. Asante kwa sababu ya kutuleta mara ingine tena katika nyumba hiyo ambayo imeitanishwa na jina lako, kusudi Bwana utunenee, kusudi Bwana utubariki, kusudi Bwana utuelekeshe. Neno lako linasema ya kwamba tumepokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu amedumu ndani yetu ili aweze kutuelekeza. Tunaomba tunaposikia neno lako, unapomtumia mtumishi wako Bwana, isiwe ni mazoea, lakini Bwana neno hili lije na njia mpya maishani mwetu, ili likaleta mabadiliko katika jina la Kristo Yesu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, Kristo, twapokea neno lako, twapokea mtumishi wako, nena pamoja na mioyo yetu, nena pamoja na mioyo yetu Yesu. Roho Mtakatifu twakualika ili ukatawala ukumbi huu katika jina la Yesu. Oh, Holy Ghost, overshadow our personality. We are not here to gather like any other meeting, but we have gathered that we may hear from you in the mighty name of Jesus. And therefore, Lord, we surrender in your presence. Ili Bwana utunenee. Masaa tutakayokaa chini, Bwana twajiachilisha mikononi mwako ili ukatunenee. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Pokea heshima zote na shukurani, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tupigie Bwana makofi askofu wetu anapokuja kuleta neno mchana wa leo.
Amen. Tumpigie mke wangu makofi kwa unyenyekevu. May God bless you so much. Tunaweza keti chini ya uwepo wa Mungu. Ninapomkaribisha Zakari ili tuweze kuendelea. Karibu Zakari. God bless you so much. Few things that I want to announce immediately baada ya launching of our project this day, kazi yetu inaanza. In fact, kazi yetu itaanza ikiwezekana, kama wewe ni fundi qualified fundi wa kanisa wa masimiti, we want to do the keys na every kind of plaster katika kanisa hili upande wa nje wote tutaufanya, na ni kuanzia siku ya kesho. Kama wewe ni fundi na uko pamoja nasi na wewe ni mwenye kanisa, ni mshirika wa kanisa hili, you are the first priority, na kama wewe ni mtu mzuri wa kazi. Kwa hivyo kazi inaanza baada ya leo. Bwana wetu asifiwe. Na ndio kusudi ya pesa hizo. Mara moja, ukiwa wewe ni fundi na ni fundi mzuri, wewe kwanza ndiye tutapatia kazi hiyo, na kwa hivyo usitafute kazi, kesho tunaanza kazi hiyo na itakuwa ni vizuri sana. Mungu akubariki sana.
Nani? Eric. Asante, tumpigie makofi. God bless you so much. God bless you so much. Ni vizuri nitangaze hivyo ya kwamba tarehe 17 mwezi wa pili tutakuwa na harusi yao. Na harusi yao iko Rongai Apostolic Faith Church. Kabla ya hiyo tarehe 10 mwezi wa pili tutakuwa na a ceremony hapa kanisani. Tutakuwa na ceremony. Unajua ninyi hamna siri. Asante. Wakongo hawana siri ya mambo mengi, kwa hivyo tutakuja kuona vile dowry ninyi mnalipa. Wanalipanga ng'ombe ngapi? Zaidi ya 20 kwenda chini. Kwa hivyo siku hizo utapatiwa ng'ombe. Ni wewe unapatiana ama yeye ndiye anapatia? Wanakupatia ng'ombe. Tutakuja kuona ng'ombe hizo. Asante. God bless you so much. God bless you. Tarehe 10 mwezi wa pili. Let's congratulate them. God bless you so much. Asante. God bless you so much. Tarehe 10 mwezi wa pili. Finally, we have our spiritual awakening.